Nadhani hapa hizi wiki mbili zilizopita kumekuwa kuna figisu nyingi sana, kumekuwa kuna utata, kumekuwa kuna mambo yametokea, kumekuwa kuna joto, kumekuwa kuna mambo ambayo yamenielimisha, naweza kusema kwaza, ila pia yamenifurahisha. Kwa hiyo yote mimi nimechukua kama binadamu, ila naombeni leo hii na watumeni nyinyi waandishi wa habari mwende mkawaambie Watanzania kwamba Wema Sepetu anaenda kutoa ukakasi wote.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Can we? Okay. Sawa. Habari za jioni, ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wangu. Nilisema kwamba nitaongea na leo hii naomba niongee. Naomba nisisitize kwenye kuongea sababu nitaenda kutoa taarifa na sitopenda kuulizwa maswali yoyote. Kwanza kabisa nitoe hilo kwamba I will not be asked any questions. Alright, kwanza I thank God, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, kwa kutupa pumzi, lakini nimpongeze na nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kupiga kazi, na sisi kama vijana tunasema kazi iendelee, tuko nyuma yake, kazi yake tunaiona na tutazidi kumsupport. Kwa hiyo atuamini, tunampenda na tunamjali na tutaendelea kufight for her. Ndugu waandishi wa habari, leo sitakuwa na mengi ya kusema. Nadhani hapa hizi wiki mbili zilizopita kumekuwa kuna figisu nyingi sana, kumekuwa kuna utata, kumekuwa kuna mambo yametokea, kumekuwa kuna joto, kumekuwa kuna mambo ambayo yamenielimisha, naweza kusema kwaza, ila pia yamenifurahisha. Kwa hiyo yote mimi nimechukua kama binadamu, ila naombeni leo hii na watumeni nyinyi waandishi wa habari mwende mkawaambie Watanzania kwamba Wema Sepetu anaenda kutoa ukakasi wote kesho ikifikapo saa 4 usiku. Wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku, naenda kutoa ukakasi wote. Kwa hiyo Watanzania wote wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku. Hapa kutakuwa kuna vitu vinaendelea hapa Furaha FM, Furaha Media kuanzia saa 10 jioni ifikapo kesho Jumatatu. Kwa hiyo na kesho nimesikia kwamba watakuwa wana launch kipindi chao kipya. So kutakuwa kuna entertainment zinaendelea nyingi sana, so mnakaribishwa wote. Lakini mimi kama mimi naenda kutoa ukakasi wote ifikapo saa 4 usiku kesho. So everybody should tune into 90.9 FM, Furaha FM. This is the Youth Choice. Ni radio ambayo inakuja vizuri sana, ni radio ambayo imekuwa inalenga sana na base sana na mambo ya vijana. Kwa hiyo na hii ni radio ambayo tunaamini inaenda kufanya mapinduzi katika entertainment industry. So ya kwangu ni hayo kwa leo, Watanzania wenzangu. So tukae mkao wa kula kesho ifikapo saa 4 usiku. So don't forget to tune in to 90.9 Furaha FM. Narudia tena 90.9 Furaha FM. Sawa. Tunaenda kumaliza ukakasi, mimi naita ukakasi. Tunaenda kuutoa wote. Ya kwangu ni hayo, sina mengi ya kusema zaidi ya nawapenda sana na nawashukuru kwa kuja.
Kwa Watanzania labda ukakasi ambao Wema anaenda kutoa, anaenda kutambulisha kwa mtangazaji wa Furaha FM au.
Asante. Kwa leo nimesema kwamba siulizi maswali. Ndio maana nimesema nimekuja kuongea, sijakuja kuulizwa maswali. So kama kutakuwa kuna maswali yoyote ya kuniuliza, Tutaulizana kesho kwa sababu mambo mengi yatatokea kesho. So mimi nimeomba tu Watanzania wa tune into Furaha FM 90.9 kesho ifikapo saa 4 usiku. Hapo ndo ninapoenda kutoa ukakasi wangu, lakini kuanzia saa 10 hapa Furaha Media kutakuwa kuna shughuli ambazo zinaendelea na kutakuwa kuna uzinduzi wa kipindi chao kipya. So ya kwangu ni hayo, like I said, asanteni sana, nawapenda sana.
Kesho tutakuwa na shughuli kubwa sana hapa, kama mlivyosikia Wema anazungumza kesho saa 4 usiku kupitia Furaha FM. Kwa nitawaomba pia waandishi tuwakaribishe, kwa sababu patakuwa na event ya kutambulisha vipindi, patakuwa na party kidogo, chakula, vinywaji, nini. Kwa nitawaomba waandishi wa habari wote kesho muweze kuwepo, kwa sababu ndio tunapandisha fedha.
Mwana has_billion, karibu kwenye exclusive interview na Mbaba VC. Wengi tunamfahamu kwa jina la Mbaba hivyo tu, lakini VC ni moja kati ya majina swaga fulani ambayo amekuwa akiyatumia kwenye social media. Mwanzoni atatuambia, by the way, my brother, it's been a long time.
Yeah, mambo vipi? Yeah, kweli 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 na.
Interview yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2021 if I'm not mistaken.
Yeah.
Umekimbilia wapi mzee?
Bwana kidogo, si unajua niliamua kutulia kwa muda, lakini we are back again, back at it again.
Okay.
Yeah.
By the way, kwa mwanahasbiri ambaye anaitazama hii exclusive interview na akatazama background ambacho imefanyika leo, anaweza akashangazwa kidogo na uwepo wa Mbaba eneo hili. What's going on?
Yeah, of course ni mwendelezo unajua wa kuweza kutafuta new challenges, lakini kuweza kuaccomplish ile mission ambayo unahisi unayo kichwani, kwa unahitaji kuweza kuiweka chini watu waweze kuielewa na kuweza kufanya revolution kidogo kwenye mambo ya media. So nimeweza kufanya hivyo kwa sababu I do believe ni safari yangu ya kuweza kubadilisha vitu vingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ya safari yangu naweza nikasema. Yeah.
Kwa mwanahasbiri ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, najua Mbaba anawekwa mjini na sauti. Ulianza kutambua lini thamani ya hili ambacho unacho?
Olevo.
Bwana.
Olevo, yeah, kwa sababu nani nilikuwa Olevo form 2, sitosahau ilikuwa ni school baraza.
Hujawa na ndevu.
Sasa ile school baraza mimi nilikuwa ni backbench hadi kwenye school baraza nakaa nyuma. Sasa nilikuwa kwa sababu najijua na sauti nzito, nilikuwa nakaa kwenye kona ya school baraza. Sasa unakuta sometimes mwalimu wa nidhamu, sitomsahau, anaitwa Mr. Semakula huyo.
Okay. Na ilikuwa ni shule gani?
Thakafa sekondari.
Oh.
So unakuta sometimes akiwa anatoa matangazo pale mbele, unashangaa naanza wewe Ngalula, mimi jina la babu la familia natumia Ngalula lile original kabisa. Kwa hiyo unasikia wewe Ngalula, wewe nakusikia ile sauti lako lile. So ile ikawa imejijengea toka form 2 mpaka form 4 kwenye leaving certificate ndio ikaandikwa kwamba huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa nini. Yani out of basketball na football alikuwa anacheza chuo lakini ya shule, lakini sauti ndio ikawa ni identity. Kwa kwenye cheti changu cha leaving kile wakaandika he was the voice character. Kwa watu wengi hawaelewi kwa nini najiita Mbaba VC. Mbaba ni jina la kawaida, lakini ile VC kwa kirefu chake ni voice character, ambapo kwenye cheti changu cha leaving ndio ilikuwa imeandikwa kwamba identity yake he was the voice character. Kwa ile Mbaba VC, ile VC ni voice character.
Okay.
Yeah.
Ukaenda nalo.
Ni kama kawaida mpaka leo.
Ungelijua hilo kabla ya kuwa Mbaba tunayemuona, ungeendelea kusomea ambavyo ulivisomea?
Yeah, of course, ngoja nikwambie kitu kimoja. Napenda sana media na nishajaribu kazi nyingi sana nikazifanya, lakini nikazifanya in a perfect way, lakini nikaona kama kuna kitu kina miss. That's why media ni kitu ambacho nahisi niko nacho sana na nitaendelea kuwa nacho sana kwa sababu nakipenda.
Okay, sawa.
Yeah.
Kabla hatuja kuona kwenye media ambazo wengi huenda wanajua ndipo ulipo mpaka sasa hivi, ulianzia media gani for the first time?
For the first time nilianzia Sauti FM, redio ya chuo iko St. Augustine, ambapo nilimaliza degree yangu pale.
Mwanza.
Nikatoka pale nikaenda Kiss FM Mwanza. Nikafanya pale, nikaenda redio moja ya Arusha, ilikuwa ni NGO ya kilimo inaitwa Mkulima Mbunifu, nikapiga vipindi vya kilimo. Baada hapo nikarudi Jembe FM Mwanza, nikafanya Jembe FM, nikajoin Wasafi Media. Kwa sasa hivi tupo na Furaha Media kama kawaida.
Safari ni ndefu.
Yeah.
By the way, what's going on kati yako na Wasafi?
Oh, kwangu mimi na Wasafi tumeachana vizuri tu. Yeah, like Mbaba kaondoka Wasafi, Mbaba yuko Furaha. Yaani yeah, hivyo. Au kuna nini? Lakini hivyo.
Watu wanajiuliza ni kweli ulipo sasa hivi pana maslahi kuliko ulipokuwa Wasafi?
Kikubwa mimi nachosema sitaki niongee. Unajua vitu vingine huwa huhitaji uvijibu sana, lakini kwa muonekano tu vitu vinaonekana, you know? Kwa hiyo ni yani
Malazimire na vioni. Vioni.
Unaona, sasa kwa mimi kikubwa nachosema kwamba mimi sio mtu wa maslahi. Yaani mimi sio mtu wa maslahi, mimi ni mtu wa utu.
Okay.
Kwa nadhani kama umenielewa jibu lako nishalijibu. Mimi sio mtu wa maslahi, mimi ni mtu wa utu. Hivyo. Nadhani hapo umenisoma.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa sasa tutegemee Mbaba wa aina gani kwenye hii radio mpya ambayo unafanya nayo kazi?
Yeah, of course watu ndo watakuja kujua kwa sababu tumefanya vingi behind the camera vikubwa, na wengi walikuwa wanajisifia wao ndo wamefanya. So game iko on. Let's get it.
Okay.
Tunajua.
Mbaba, naomba nikuhamishe huko kabisa, nikulete kwenye updates ambazo zinaendelea by the way mitandaoni.
Yeah.
Mbaba ni miongoni mwa watu ambao wako low key kidogo, sio wa kushow off vitu vingi. Mjini kuna watu wa vibao ambao wameamua kushow off vitu. By the way, story ambazo zinaendelea mitandaoni za watu kushow off vitu ambavyo wanavyo, wewe huwa unazichukuliaje?
Mimi kiukweli kushow off inaruhusiwa kwa sababu binadamu wako tofauti. Kuna binadamu mwingine huwa anashawishika mpaka kumuona mtu fulani anafanya kitu fulani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.